The playlist.
Na bado naendeleza collab letu na pia kuna mafeaturing kibao, na kama nilivyokuwa nakwambia pia watakuwepo washikaji wengine kibao wanakuwa wanatoa view zao, mtazamo wao, mawazo yao. Niko na Maxmel, lakini pia niko na Jebla, na pia wengine itabidi tuwavutie waya tupige nao kwa njia ya simu. So FA Falsafa, Mwana FA alishindwa kudondoka hapa, lakini itabidi tumsikilize at least mtazamo wake kwa njia ya simu, atuelezee kwa kifupi, na kuna wengine tayari na wenyewe watakuja watatujoin, time si mingi, so inabidi tumsikilizie Mwana FA, atatupa view gani, mtazamo gani kuhusiana na issue inavyoendelea ya
Halo.
Falsafa. Inakuwaje?
Poa poa, salamu.
Safi kabisa, upo on air mzazi.
Naam, naam.
Yes, kama nilivyokuwa nimekuambia kuhusiana na issue yetu ya BASATA, kuhusiana na jinsi mambo yanavyoendelea, industry, jinsi ya kufanya kazi and stuff like that. Mtazamo wako ni kitu gani ambacho ulitaka kushare?
Mimi kwanza nasikiwa na kila mtu, sio?
Unasema?
Nasikiwa au narekodiwa?
No, hapo uko live hewani moja kwa moja.
Naam. Sasa mimi kwanza sina
FA. Oh yeah?
Unanisikia?
Uh-huh.
Nasema mimi niko reasonable na naamini kwamba kazi ambayo wao wamepewa wanaifanya sawa sawa. Pengine tunaweza kupishana hapa na pale kwa sababu unajua muziki, especially muziki tunaofanya sisi, unakuwa kama una namna zake ambazo zinaonekana rebellion.
Mhm.
Kwa hiyo kunakuwa na shida za hapa na pale, lakini vitu vyote vinaweza kuongeleka. Hili la sasa hivi limenipa kidogo wakati mgumu. Limenipa wakati mgumu kwa sababu sitaki kutetea nyimbo zilizofungiwa, kwa sababu some of them nafikiri hata waliozitoa walikuwa wanatumia hiyo namna yake ya ujumbe ili iwafikie watu kirahisi, mzaha, pengine lugha ambayo yani inakushangaza moja kwa moja kwamba huyu jamaa anaweza kusema hivi kwenye wimbo na vitu kama hivi.
Mm.
Kwa hiyo sitaki kuzitetea nyimbo moja kwa moja, lakini shida yangu iko kwenye taratibu ambazo zinatumika kuchukulia hatua vitu kama hivi.
Mm.
Mara ya mwisho nilikuwa namsikia yule dada yetu naibu waziri anasema, alikuwa anazungumzia wimbo wa ROMA. Anasema kwamba bwana, msanii ROMA tumempa miezi 6 arekebishe wimbo wake, na asiporekebisha ndo kitu kama hivyo, yani kitu kama asiporekebisha ndo hatua zitachukuliwa.
Mm.
Sasa mimi nikawa nawaza, kwanza nilikuwa nafikiri kwamba hili jukumu wangeachiwa BASATA kwa sababu tuna watu ambao wana uwezo, wanajua nini ambacho kinafanyika pale na namna ambavyo vitu vimekuwa vikichukuliwa hatua kwa muda mrefu. Pili, unasema unampa msanii miezi 6 arekebishe wimbo wako. Wewe unajua namna ambavyo nyimbo zinatoka sasa hivi, zinaenda redioni, watu wanahifadhi kwenye simu zao, ziko kwenye mitandao na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ukimpa miezi 6 arekebishe wimbo, maana yake akafanye remix, atoe wimbo mwingine wenye jina lile lile, au afanye nini? Na hawa ambao wanao tayari anawaambia bwana, nimetoa wimbo mpya huu hapa, huo nirudishieni au vipi? Kwa hiyo ni hatua ambazo zinachukuliwa, lakini unaona kama anayezitoa hajui hata kitu anachozungumza na kama kinawezekana ama la.
Mm.
Yani ni just amesema kwa sababu inabidi awepo na aseme vitu hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri hatua, ninachofikiri mimi ni kwamba hatua zinazotakiwa kuchukuliwa zichukuliwe na BASATA, watu ambao wamekuwa wakifanya hivi vitu kwa muda mrefu na wana uzoefu navyo, na tusiwe na hatua za kukurupuka kukurupuka niseme, kumradhi si matusi, lakini ambazo zitaonyesha udhaifu wetu kwamba hatujui hata kitu ambacho tunakizungumzia.
Yeah. Okay, sawa. Thanks FA kwa time yako.
Asante.
Oh yeah. Huo ni mtazamo wa Mwana FA. Kama kuna addition, kuna chochote kile.
Nadhani FA ameongea kama ambacho nilikuwa naongea saa zile, kwamba saa zile nilikuwa nakwambia kwamba si kwamba tunatetea maudhui ya zile nyimbo, ila taratibu zinavyokuwa zinakwenda, na ulisikia nataja kwamba naibu waziri, ni vyema vitu vikawa viko vimepangiliwa, vinaeleweka, vinakwendaje, vinafanya. Sasa hata tukiwa tuko off air wakati wa kupata burudani kidogo, nilikuwa namuuliza tunaongelea nyimbo za ndani, nyimbo za nje zinapokuja nazo zinakuja zinaleta mushkeli mwingine.
Mm.
Inafungiwa ya ndani ambayo unadhani ina maudhui mabaya, na sisi tulikuwa tunajua hii nyimbo inaruhusiwa kupita. Ghafla linakuja la nje la hatari zaidi, lakini yenyewe linapita. Sasa nadhani ninyi kama mamlaka, maoni ya Mwana FA ni mazuri sana, ni ya kuzingatia sana.
Yeah.
Na ndio maana nikasema kuna haja ya kukaa na wadau, hata ikibidi kikao cha wazi, ili na vijana wengine wajifunze kutoka kwenu.
Na kweli ni sahihi kabisa.
Yeah.
Labda mimi niseme tu kwamba hicho kiongea Mwana FA ni vizuri kabisa kwamba shida ipo kwenye utaratibu. Kwa sababu najua BASATA iko chini ya wizara, na BASATA ni ambayo imeanzishwa chini ya sheria, ina utaratibu wake. Waziri anaingia kwenye namna ya kutunga kanuni. Nadhani kifungu cha 15 kinampa mamlaka BASATA kutunga kanuni kwa kumshirikisha waziri, lakini watu ambao wana mamlaka mle ndani wametaja kabisa na sheria. Kwa hiyo ni vizuri BASATA japokuwa wanafanya kazi yao ya kusimamia maadili, lakini pia waache wawe huru, wafanye uchambuzi wao wenyewe, muziki wao waangalie nani anampa adhabu, kwa nini, kwa utaratibu upi. Na pia hiyo issue nyingine ni ambayo nafikiri ni ya msingi zaidi kwa hao wasanii kuweza angalau hata kuwa na kikao mara moja angalau hata kwa mwaka. Kwa wasanii labda inawezekana wanaitwa hawaje au na vitu kama hivyo, lakini angalau mara moja kwa mwaka, au wakapewa hizi kanuni wakawa wanazifahamu katika lugha nyepesi zaidi, ili wawe wanajua kama na minywa hapa na minywa kwa sababu gani. Kama kwa mfano kama Mwana FA ameongea kuhusiana na labda ROMA kupewa miezi 6 urekebishe, lakini miezi 6 haijaisha akafungiwa. Kwa hiyo ni vizuri kama anapewa miezi 6 ya kuirekebisha, basi apewe hiyo fursa ya kurekebisha, kwa sababu kutoa muziki inahitaji urekebishe, lakini unahitaji muda wa kujipanga, kutafuta hela ili ufanyie promotion ya kutosha hiyo nyimbo yake. Kwa hiyo lazima ujipange, sio kwa kutengeneza tu muziki mpya. Lazima unahitaji hela ili urudi katika nafasi yako uliyokuwa mwanzoni.
Labda again kwa kuongezea, FA pia point yake ilikuwa hata kama atapewa muda wa kurekebisha, lakini tayari wimbo umeshatoka. Yani kwa nini ndio inarudi ile point ya Afande Sele ianzie kule chini kabla ya kwenda na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Kuna wakati tulikuwa tunauliza pia labda kama kuna msanii ambaye amefungiwa wimbo wake aweze kuongea chochote, kila kitu kipo, lakini wakati ule naona mlikuwa bado kuna maongezi yanaendelea ya. Sasa nipo tena kwenye line na Juma JUX ambaye ngoma yake ya Uzuri Wako imefungiwa, naye atazungumzia hiyo na kama kuna chochote ambacho nataka kutoa kama msanii, kama raia wa kawaida, mtazamo wake ya.
Ya, unaitwa Juma Musa, wengi wanajua kama JUX, ni msanii wa Bongo Flava. Na mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao tulipata habari kama nyimbo zetu zimefungiwa, lakini nyimbo yangu mimi ilifungiwa muda sana nyuma, kwa sababu ni nyimbo inakaribia sasa hivi miaka 5 kama sio 4 tangu nipate hizo taarifa. Ilishakujaga awamu ile wakasema wameifungia. Na sikupata barua yoyote kuonesha sababu yoyote ya kufungiwa. Nikajaribu kufuatilia, wakasema tu iko nje ya maadili, lakini sikupata zile kabisa sababu muhimu, yani kwamba kusema kitu gani na kitu gani na kitu gani, na ilikuwa muda kidogo, so ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tena naona tena ile list ya zamani ambayo ilikuwa imetoka kipindi kile imejirudia tena, kwamba nyimbo zilizofungiwa na ile nyimbo ikawepo pia. Na jina langu lenyewe kwanza ambalo limeandikwa pale ni sio jina la ukweli, kwa sababu jina langu mimi ni Juma Musa Mkambala, lile pale limeandikwa Juma Musa Mpolopoto. Sasa hiyo jina sijui lilitoka walilitoa sehemu gani, lakini anyway hii ni habari ambayo niliipata siku nyingi na sasa hivi nimekuja kupata tena. Mimi naona kwamba katika hili swala la kufungia video, nadhani kuna vitu ambavyo wangetakuwa viangalie vizuri sana kwa wasanii, kwa sababu wasanii wana invest sana kwenye haya mambo ya kazi. Wasanii ndio ajira yao, wasanii ndio wanategemea mziki. So leo msanii kama ka invest kwenye video labda pesa nyingi sana, kama ni kazi yake ambayo anategemea itakuja kumrudishia pesa, afa kasikia kama amefungiwa hivyo, ni sio kitu kizuri. Pia najaribu kuelewa kwa sababu wanasema ni maadili na vitu ambavyo havitakiwi kuonyeshwa kwenye jamii, hasa kwa vizazi na watoto wadogo ambao wanaangalia, kwa sababu sisi ni pia ni watu ambao tuna influence watu wengi sana, hasa vijana katika kuangalia mambo yetu ya mziki. Kwa hiyo naelewa hiyo, lakini nadhani kuna kuwa na vitu ambavyo inabidi viwekwe na viambiwe bwana, kuna kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani inabidi kisiwepo kwenye video. Na video zingine ambazo, kwa sababu kama unazuia video ya msanii wa nyumbani hapa Tanzania ambayo ina hivyo vigezo mnavyovisema labda vinavyosemekana viko katika nje ya maadili, alafu video za watu wengine vinaweza kuwa zinaonyeshwa katika station zote za TV, na pia watoto wanaweza kuwa wanaangalia, watu wengine wanaweza kuangalia hizo video ambazo kitu kile kile wanachosema kipo. Sidhani.
Kama inaweza kuwa sawa. Sasa hivi nimesikia, japo I'm not sure about it, lakini nimesikia kwamba video zikitoka sasa hivi inabidi zipitishwe BASATA wazikague kwanza ndo ziende huko ziweze kuoneshwa. So kwa mimi hapa naona ni kitu kizuri, lakini waangalie sababu zinaweza kuwa za umuhimu sana, kwa sababu kuzuia tu video ambayo labda msichana kavaa hivi na hivi katika mazingira labda ya ufukweni au wapi wapi, alafu kuna vitu vingine vinaweza kuwa vinaachiwa, vinaweza vikawa vibaya zaidi hata kwa jamii, vikawa vinaendelea kuonyeshwa. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani ambavyo hii sanaa yetu inaweza isishuke ikaweza kuendelea pia na vijana. Hii ni ajira kubwa sana kwa vijana ambao wanaweza kuendelea. So tukae tujue misingi ambayo inaweza ikatumika kwa watu wote iwe sawa, isije kaumiza upande mmoja, upande wote uwe sawa, upande kwa jamii watu wawe sawa, na upande pia kwa wasanii wasiumie. Mimi ndo hayo mawazo yangu, lakini mimi ni mtu ambaye sijapata hadi sasa hivi sababu muhimu sana na sababu kubwa. I mean, so sorry, yani sijapata sababu kubwa kufafanuliwa zaidi kitu gani kabisa ambacho kimetoka, kwa sababu sijapata barua yoyote kuambiwa bwana nini, zaidi ya kuona taarifa tu zimepostiwa kwenye mitandao na kuambiwa kama nyimbo yangu imefungiwa. Yeah.
Yes, huyo ni Juma JUX. Amekuwa na mambo mengi hapa ameongea, lakini moja amezungumzia barua, sababu za kufungiwa na lingine jina lake kukosewa.
Moja, nipende kumshukuru sana. Wote wana mawazo mazuri sana, na unapoangalia kwa namna gani kimsingi natakiwa baraza na wasanii wawe kitu kimoja, na cha msingi kwamba kuna ule utaratibu huo ni vizuri. Unajua ni hasara sana kubwa tu, na wanawekeza kweli, lakini kitu kama hata kama unafanya biashara, sio biashara tu ya mziki, hata biashara zingine ukafungua duka hujafuata taratibu na kuwa na leseni, matokeo yake ndio unaweza kuingia hasara. Kwa hiyo ni vizuri kwa pamoja tuweze kufuata hizo taratibu, na baraza na wasanii wawe kitu kimoja, kwa sababu hapa tulikuwa tunazungumzia wakati fulani namna gani kwamba nyimbo yani zizuiliwe huko huko. Nikatoa mfano wa nchi ambazo zimeendelea kwamba wana gateway.
Kama China umesema.
Kwa hiyo ile wakizuia huko huko, wala hawatakuambia kwamba sisi tumezuia nani wimbo wako au kazi yako au tumezuia kitu fulani. Hiyo ni sheria au ni taratibu ndio zilivyo. Kwa hiyo kwenye gateway kama ambavyo tulikuwa tuko highly technologically advanced, na ndio hiyo kwamba zitachujwa huko huko, wala sio uambiwe kwamba hii nani hii ni system, kama ilivyo kwamba kungekuwa na uwezo wa kunani mtu anayemtukana mwenzake kwenye simu tuzuie huko huko, ni bora zaidi.
Ni system.
Na kweli tuna changamoto, na nasema ni changamoto katika hii kutokufuata utaratibu. Na ndio wanasheria wasema, lakini kutokujua sheria sio sababu sana. Lakini nasema swala la msingi hapa ni namna gani wasanii, ulikuwa umezungumzia swala namna gani tuwaite, mwanasheria alikuwa anazungumzia hapa tuweze kuwa na hizo forum zipo. Tunakuwa na forum za kila mwezi mara mbili.
Kila mwezi mara mbili.
Mwana FA kama sikosea ashawahi kuja kuzungumza AY, wasanii wengi tutakuwa na forum ya namna hiyo. Leo imekuwa, nimeipenda sana hii ya kubadilishana mawazo. Imekuwa forum ya namna hiyo. Nawashukuru sana Times MFM. Kwa hiyo bado kuna haja ya kuweza kuongeza wigo zaidi, namna gani baraza au serikali kwa ujumla kufanya kazi kwa karibu. Ndio sema lengo hasa sio kwa sababu ni kazi kama kazi zingine.
Yeah.
Nasema mimi niacha kazi zingine nikaja kwenye sanaa.
Ukaenda ukanywa upande wa sanaa, yes.
Kwa hiyo hapa ni vizuri kufuata taratibu, alafu pale kunapokuwa na changamoto tunajadili kwa pamoja na namna gani tunakuja na utatuzi wa pamoja kwamba kipi kile. Lakini bado tutabakia Watanzania kuwa Watanzania, na bado sheria tunatakiwa tuzifuate tena katika uzuri tu, na tusione pande moja wanaonewa au pande nyingine labda wanadharuliwa.
Yeah. Yeah. Na hili la jina, kabla sijampa nafasi Max pamoja na Jebra, hili la jina na lenyewe kukosea ni typing error, kwa sababu pia imetokea pia kwa ROMA, amefanya na Stamina hiyo ngoma, lakini jina ambalo limeandikwa ni la Belle 9 ni mara mbili.
Ni typing error, ni typing error. Yes. Tunaomba radhi katika hilo. Inawezekana ni makosa tu ya kiuchapaji, na hilo tunakubali. Unajua usipokubali kwamba kumkosea mtu jina lake ni nani. Kwa hiyo hilo tunaichukua, ndio nasema ule ukaribu ule. Kwa hiyo katika hilo nasema, lakini wimbo umejulikana kwamba ni upi.
Again alikuwa anauliza Juma kama anauliza au anashangazwa kwamba hakuwahi kupata barua au labda kuelezewa sababu utaratibu wa hivyo upo.
Yeah. Lakini kuna mahali amesema kwamba kulikuwa na interaction Alizungumzia.
Yeah, lakini hakupata, yeah.
Ndio nasema hivi, tunapoingia huko, tutakapoenda kwenye gateway na ile yale mawazo kwamba jamaa tuanzie huko.
Kuna yani inaweza kuzuia huo kitu ambacho kina athari kwenye system hata kabla ya tana.
Kwenye system.
Nasema ni vizuri sana, ndio utaratibu ule. Kama wimbo wako unasema wimbo wangu kwa ajili ya public, kwa ajili ya umma, kwa ajili ya jamii, ni vizuri tukafuata hizo taratibu kwa ujumla tu wake. Na unasema hii jamani, hii mimi ni huko tu. Na hata media mna taratibu zenu, sio kila kazi unaweza kuipiga hapa.
Yeah.
Kuna zile ethics za kazi yako wewe kama chombo cha habari cha umma. Kwa hiyo lazima tufikie hapo tujue. Unaweza ukasema mimi sijafanyiwa hivi, sijafanyiwa. Ndio ile wanasheria wanakuambia kutokujua sheria. Wewe kama unataka kufanya biashara ya mziki, tafuta taarifa zinazohusiana na hiyo biashara. Ni kazi kama kazi zingine, tafuta weledi.
Sahihi. Sawa. Sawa, Max, Jebra.
Kwanza niseme nadhani kama ulivyokiri ni forum mojawapo ya kubadilishana mawazo juu ya kinachoendelea na sintofahamu ambayo inakuwa inatokea. Na niseme mawazo ya Mwana FA ukiongezea na ya Juma hapa yaturudishe pale pale kwamba tuna sehemu tuna tatizo. Unaona wote wanakubali kabisa kwamba wanahitaji mamlaka zifanye kazi zake, lakini huyu anakuambia jina langu limekosewa, sikuelezwa. Nadhani Juma kama angeelezwa kwamba uliokosea ni 1 2 3 kwenye tungo zake nyingine angezingatia. Lakini nadhani kuna takeaways ambazo umeshazipata mpaka sasa. Kuna umuhimu wa kwenda kwenye hizi studio mkashirikiana nazo kwa karibu kuhakikisha kwamba wanajua BASATA inataka nini. Na naweza kupendekeza kwamba mwende kwenye vituo vya redio, vituo vya televisheni, hata kwenye mitandao, mjaribu kuwa mna engage wananchi ili wajue kazi za BASATA na wajue vitu gani ambavyo kama wasanii, iwe ni wasanaa za muziki, maigizo au whatever, ambavyo wanatakiwa kuzingatia, na vijana wengine ambao wanataka kuibuka labda wafanyeje. Lakini kuna binti moja anaitwa Rosa Ree, mnamuogopa?
Serikali haimwogopi mtu bwana. Na hata ile nani, wakati mwingine ukosea, unajua wasanii wanatakiwa wawe registered, wasajiliwe na BASATA.
Yeah.
Wanatakiwa wasajiliwe. Ndio hiyo tu inatokea hivyo, labda inatokea hizo typing error.
Yawezekana alichokiimba hamjakielewa.
Lakini ni kimsingi hayo ni mawazo yako. Kwa sababu akiimba mtu inaweza ikatokea.
Simaanishi kwa sisi vijana tukiwa tunakisikiliza, yani ile unausikiza wimbo umejipanga kwamba yani ametamka hivyo. Yeah.
Tunazungumza nyimbo zingine zinaimbwa kienyeji.
Okay.
Usitegemee kwamba tutanani. Nasema ndio ile dhana ya kuiga. Sasa sijui katika muktadha upi unachozungumzia hivyo. Kwa hiyo kuna maswala moja inawezekana.
Nadhani hiyo nyimbo hujaisikia mzee wangu.
Moja ni kwamba wasanii ili kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu unatakiwa umesajiliwa. Wengi wanakuja wakati mwingine wakishakuwa mahali fulani fulani.
Oh yeah.
Na hata hizi sheria zinazotumika, mheshimiwa aliyotumia ni sheria ya BASATA na kanuni za BASATA.
Sawa. Jebra, ulikuwa na addition, sio?
Mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja kwamba Juma akalalamika kuhusiana na barua. Nafikiri ni jambo la msingi sana mnapofanya maamuzi juu ya mtu fulani, kwa sababu pale unaamua kuhusiana na haki yake yeye juu ya maisha yake na namna gani.
Sana sana.
Ni vizuri mtu akapewa barua maalum, kwa sababu wewe tunakufungia kwa sababu wimbo wako umekiuka kanuni hii, kanuni hii, kanuni hii, au neno hili ni baya, neno hili ni baya, ili siku nyingine asirudie. Lakini ni haki yao ya msingi kupewa sababu za maamuzi yakiwa kwenye maandishi, ili wao wanajua wameathirika na nini juu ya maamuzi, ili waweze kuziheshimu hizo sheria
Nimekuelewa kabisa. Na kuna mahali fulani sema hiyo ngoma yake ilishafungiwa kipindi cha nyuma.
Yeah.
Hiyo hiyo ambayo imekuja kwenye orodha.
Nikueleze tu hiyo ndio nakuja huko. Ndio maana nasema kwamba bado kuna ya taratibu wengine mziki ambao wengine tunakubali kabisa zinaweza ikawa maudhui yake si sahihi sana, lakini bado vyombo vingine wanaendelea kuzipiga. Sasa wanasema kwamba hapa tunajenga au tunabomoa. Ndio maana ilikuwa reminder na tutaendelea tu kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu kwa weledi tu, lakini lile kuna mawazo mazuri sana nimeyapokea hapa, na kuna haja ya kuweza kufanya kazi hasa ya kuwa karibu.
Inakuwa ni kama reminder hii sasa. Alright. Na ndo lengo hasa. Na ndo lengo hasa.
Natumaini niliyemtaja sijamchoma.
And definitely. Na hata kama
Na kwa kawaida sio vizuri sana
namna ufanyaji kazi.
Yeah.
kutaja majina ya nani, hata wakati nilikuwa gazeti fulani, sio vizuri sana.
Yeah. Sawa sawa.
Hii ni ya umma, kwa ajili ya umma.
Ya umma. Again, Barnaba ni moja kati ya watu pia ambao wimbo wake na wenyewe umefungiwa. Naye tumsikilize anataka kuongea kitu gani kuhusiana na issue hii inavyoendelea na kama na chochote kile ambacho anataka kushare.
Kwa jina naitwa Elias Barnabas almaarufu Barnaba Boy Classic, mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Mimi kwa upande wangu nafikiri Maamuzi yaliyochukuliwa na mamlaka ya mawasiliano TCRA pamoja na Baraza la Sanaa BASATA, mimi sina mengi ya kuzungumza. Neno langu kubwa ninaloweza kuzungumza kama mtoto, kama artist pia, mimi nimetii na nimepokea kama onyo, kama warning, kama ambavyo barua iliandika na iliorodhesha baadhi ya nyimbo. Na niseme tena tu kumrazi kwa wale watu ambao wanahisi na ambao huenda kwa namna moja nyingine walikwazwa na huo wimbo wangu ambao mpaka walipelekea mamlaka ya mawasiliano na Baraza la Sanaa kuufungia, ambao ninampaga TCRA. Kwa hiyo mimi niongee tu kwa kifupi, nikiwa kama artist mwenye nidhamu ya Kitanzania, kama kijana wa Kitanzania, nimepokea kwa mikono yote miwili na nimetii kama mtoto, na sitojihusisha na mambo tena na haitojirudia kwa wale ambao nimewakwaza, tukianza na mamlaka ya mawasiliano lakini na Baraza la Sanaa ya Taifa. Lakini pia we keep good music. Nafikiri pia tasnia ya sheria za muziki na sanaa nafikiri zingewekwa wazi, mazungumzo yangefanyika baina yetu mbili, sisi kiwanda cha muziki na wamiliki wa nyaraka za muziki ambao ni BASATA pia. Nafikiri ingekuwa ni favor, tungeambiwa misingi ipi na ni ipi na kipi tukiruke, kipi tukiache, ingekuwa vizuri zaidi. Na naomba ombi langu lipendekezwe kwa hivyo kwa watu ambao walikuwa kwenye madaraka na nyaraka za juu wafanyie hiyo kazi pia. So shout out to you guys, thank you so much for your support, and we keep good music, and this is Barnaba Boy Classic.
Barnaba amekiri na amepongeza, lakini pia again kama ameshauri kwa ajili ya kuweza kukutana na kuangalia jinsi gani kiwanda cha Bongo Flava kinaweza kikawa kinaendeleza kutoa ajira, kipato la taifa na vitu vya namna hiyo. Kama unaweza kuona addition Max, Godfrey pamoja na Jebra.
Mi kwa ufupi tu ni kumshukuru sana Barnaba na wengine wote ambao wamekwisha zungumza.
Yeah.
Bado tunaangalia lengo hasa ni kujenga na tuweze sanaa iweze kupenya zaidi, ifikie mahali tuwe tunajivunia kazi ya sanaa.
Yeah.
Unajua bado jamii inaona kwamba sanaa ni uhuni, na ndio vitu vidogo vidogo kwamba mtoto, mzazi mwingine anasema mwanangu akiingia kwenye, ingawaje wakati mwingine ni I don't know, sijui wazazi nasema kwamba tuwape watoto wetu uhuru, anaipenda kuingia kwenye sanaa, lakini hivi vitu vidogo vidogo, unasema ni vidogo vidogo, kwamba ndio wasema mzazi atasema mwanangu akiingia huko tayari amekuwa mhuni. Kumbe sivyo, sanaa ni kazi kama kazi zingine. Ni kuwashukuru tu waliokwisha kuzungumza na Barnaba, tuko pamoja.
Yeah.
Mimi niseme Barnaba mi naona amerudi mle mle. Tusema tu amefanya uungwana tu kwamba anakiri amekosea, lakini pale pale akarudi. Ni kama alivyoenda Juma kwamba barua hakupewa kuelezwa, lakini sasa Barnaba inawezekana naye hakuelewa exactly alikokosea, lakini wanasema muungwana ni vitendo, kakiri kwamba nimekosea, naomba radhi, muziki uendelee.
Yeah. Jebra.
Labda mimi ningesema tu kwamba ni kweli tumemsikia Barnaba anachokiongea na kukiri kwamba hilo limetokea. Lakini pia jambo jingine la msingi ni kwamba kwa namna ambavyo ufungiwaji wa mziki umekuwa au sasa kwa ambao limemkuta Roma, labda niongezee tu ni kwamba nafikiri kuna pamoja na kwamba tunasema tunakuza mziki huo, adhabu zikiwa za mtindo huu kama kufungia miezi 6 mtu asijihusishe na sanaa wala kufanya jambo lolote, ni kimsingi adhabu inatisha sana. Kwa hiyo inaweza ikapunguza ubunifu kwa baadhi ya wasanii, kwamba unapokuwa uko studio unatunga mziki wako, yani ukikumbuka miezi 6 ile unajikuta ubunifu wako mwenyewe unapungua, unaanza kuna nini. Kwa hiyo ni swala la msingi sana kuangalia hilo.
Sawa. Umezungumzia adhabu ya kufungiwa miezi 6 inaweza ikamwathiri kisaikolojia, akaona kwamba wimbo
Ikawa creativity.
Sio yeye tu, hata wengine.
yes, na wengine wimbo ukaja ukatoka, labda tusikie
Umeikumbusha Ndanda Kosovo, alikuwa ndani lakini alivyotoka kaja na kibao kikali zaidi, jela jela ni oh, unaona. Kwa hiyo nakwambia tufuate taratibu tu.
ikawa hit eh?
Naweza kukwambia hata wengine wanaozungumza hapo, hata usajili wa BASATA hawana mamlaka ambayo ni tufuate taratibu. Nasema ule ukaribu na hata hizo forum jamani, tuna nani, tukutane na baraza.
Yeah. Kuzungumza.
Mimi niko tayari wakati wote. Na msanii mmoja tulikuwa naye leo, ukamwambia hata sio lazima mje BASATA, mimi naweza mkaniita nikaja huko.
Ambaye mimi namjua siwezi kumtaja.
Ndio maana ndio kazi zenyewe. Kwa hiyo tuko tayari na tunaenda, watuite tu tukae pamoja. Sio lazima waje BASATA na sisi watu, jamani, hebu katibu njoo kama mlivyoniita leo.
Tuzungumze. Sawa, mwanasheria palikuwa anazungumzia kuhusiana na swala la adhabu, labda mpaka kufungiwa, maanake watu wanaweza kaiona of course inakuwa ni adhabu kubwa sana. Ni makosa yapi ambayo msanii anayafanya mpaka adhabu ya kufungiwa inatoka. At least pia kupata hiyo elimu ni nini ambacho msanii anakosea mpaka inasemekana huyu asifungiwe wimbo, afungiwe miezi 6 kabisa sanaa.
Zimeainishwa kwenye kanuni, na ikiwepo moja wapo ya kazi inaweza kufungiwa, ikiwepo swala la lugha za matusi, lakini zenye uchochezi zinazohatarisha amani, unaona, uchochezi au udhalilishaji wa vitu kama hivyo, wimbo unaweza kufungiwa. Kwa hiyo na inategemea sema adhabu hizi zinaweza zikaenda kwa pamoja, na mtu mwingine akijihusisha kwa mfano na rushwa na ikabainika. Ukisema kubainika, ukizungumzia masuala ya rushwa, ina maana kuna mamlaka zingine ambazo ndizo zenye mamlaka ya kubainisha swala, anaweza kafungiwa moja kwa moja asijihusishe na kazi ya sanaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeainishwa katika nani katika. Lakini swala la msingi sana ni mimi nimeondoka na masuala ya msingi sana kwamba tuna haja ya kufanya kazi kwa pamoja, waweze kuna taratibu ni zipi. Ndio ile kusema wanasheria wenzetu wanashika sheria ni msumeno, kwamba hapa unajua sheria hujui, hiyo sio sababu ya utetezi.
Mtakata wengi sasa.
Lakini sio lengo la baraza. Lengo la baraza ndio tuna act kama walezi, na hata wengine tunawaita sema bana, huu wimbo hapana, kuna vitu fulani tukae kwa pamoja hapa. Nataweza nazungumza sema nitaibadilisha. Unapokwama mahali tuwasiliane, baraza liko kama mzazi katika maeneo ya, ndio sema narudia tena, lengo ni kuangalia namna gani wasanii tunaishi kwa kazi ya sanaa.
Yeah.
Yeah. Wakati tunaanza mazungumzo yetu mwanzoni pale, uliniambia kwamba kuna mamlaka nyingi sana mnashirikiana nazo, COSOTA, TCRA na zingine nyingi sana. Na again ulikuwa unasisitiza kwenye ile picha ambayo BASATA imebandikwa nayo kwamba hawa wanaonekana wakali tu kwenye kuja kufungia nyimbo. Lakini kuna msanii ambaye nilikuwepo naye wiki kama moja iliyopita mbili, Chege. Yeye alitoa album yake inaitwa Runtown, na wengi nishakutana nao wanazungumza vitu vya namna hiyo kwamba anaona kama vile hawapati support, kazi zao, album zao, compilation ziko mtaani zinauzwa, alafu inaonekana labda nyie mnaweza mkaja mka-act kwenye upande wa kufungia, labda kwenye kudhibiti kazi, haki za msanii na vitu vya namna hiyo. Hiyo na yenyewe hamshirikiani na mamlaka zingine kwa ajili ya kusaidia wasanii?
Ndugu yangu, nadhani kama ulikuwa unaangalia juhudi za mawaziri waliopita na sasa hivi hapa kuna mmoja alikuwa anazungumzia kuzitembelea studio, Mheshimiwa Waziri Mwakyembe mwenye dhamani shawahi kutembelea studio, na mmoja ulikuwa umemtaja P-Funk, anaweza kazungumza, unajua. Kwa hiyo katika hili ni, ukiangalia pirates, nadhani unazungumzia ni kimsingi ni mamlaka ya COSOTA.
Yeah, uharamia huu.
Ndio sema wakati mwingine ni kuchanganya tu na ni kwamba mamlaka zingine wanasema mimi bwana mnanifungia tu lakini kazi zangu zinaibiwa kweli. Nikwambie sasa, wakati mwingine mtu mwingine anaweza, tunakutana na vitu vingine sana. Mtu mwingine anaweza kalalamika, lakini kumbe yeye mwenyewe ndio alitoa huo wimbo kwa mtu mwingine au ametoa kazi nyingine. Tuna wakati mwingine mikataba unaiona, asema nimeutoa wimbo kwa mtu fulani kwa nani fulani nikiwa na akili timamu, lakini huku akiwa kwenye I don't know, mob anasema nimeibiwa bwana. Unasema wao nani wanaosema kwamba tunatoa rushwa, wengine si kweli, sio kwamba watu wote wanatoa rushwa kwenye nani, lakini unajua mtoa rushwa na mpokea rushwa ni kosa hilo. Kwa hiyo lazima tujue hivyo.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni mamlaka zingine, lakini nasema kwa wale wasanii wasema kwamba ikitokea hivyo BASATA vile vile inaweza kutoa hata ushahidi mahakamani kwa watu ambao ni wako registered na katika na zile juhudi kipindi cha Mheshimiwa Nape tulikuwa tunakamata hizo, ndio nasema kazi za nje, mbona ikawa lele mama ile kwamba zinaachiwa tu. Kwa hiyo juhudi hizo zipo na tunakuwa na vikao mara kadha wa kadha, hata vya kuna namna gani matumizi sahihi ya mitandao. Lakini unakumbuka kwenye hizo forum unazozungumzia COSOTA wanakuja kutoa mada na kuzungumza na wasanii. Najua na COSOTA nishawahi kuwa mjumbe wa bodi ya COSOTA, juhudi wanazozifanya, lakini katika kiwango fulani fulani hivi. Kwa hiyo bado hili lile narudi, kuna wakati linaweza likakugusa kidogo. Kulikuwa na move ya namna gani vyombo vya habari, redio na television ziwalipe wasanii, ni vitu vya kwa mujibu wa sheria na viko duniani kote.
Yeah.
Si ndio? Kulikuwa na msuguano hapa na, lakini watu ma owners, wamiliki wa vyombo wanajua kabisa ukitumia kazi ya mtu unatakiwa ulipe kwa utaratibu wa kisheria.
Yeah.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo ukizungumzia huko mtaani BASATA hatutoki kabisa, lakini kuna mamlaka ambazo kwa ushirikiano ule kwenye sanaa za jadi.
Mm.
Kwa mimi kuna mahali mzungu mmoja akaja akafanya shooting huko nani, akasema wanataka kupata copyright. Kaambiwa hapana, mna kibali cha BASATA. Ulipokuja sema hapana, hapana. Hii ni mali ya jamii. Hii ni folklore, traditional cultural expressions.
Mm.
Hii ni mali ya jamii. Una kibali gani? Una royalties. Mirabaha itarudije kwenye mali? Unajua tu lazima tuende ndani zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nadhani hilo ni moja kwa moja inaingia kwenye mamlaka, lakini katika mashirikiano serikali ni moja na wao sauti.
Yeah.
Ndio maana tumekuja na mfumo tukijaribu kwamba kuwe na vyama, kuwe na mashirikisho ambapo tunakuwa na sauti moja kutetea haki zetu.
Mm.
Piracy ipo duniani kote, lakini kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye kwa pamoja.
Yeah. Kuna namna yote ambayo mnaweza mkawa mnamaliza migogoro ya wasanii especially inapotokea kwenye upande wa haki. Kulikuwa kuna taarifa kwamba wawakilishi au tuseme Msondo walikuwa wamewaletea kutokana na kionjo cha Zilipendwa kilikuwa kimetumika na WCB na vitu vya namna hiyo, na wasanii wengi pia wengine wao wanafanya kusample kutumia vionjo vya wimbo mwingine na vitu vya namna hiyo. Kuna part nyewe mna play hapo katikati.
Labda nizungumze tu katika forum ambazo tulikuwa tumezungumza, inawezekana katika nani hii ile matumizi sahihi na kwamba watu waweze kujua sheria, na kama hujui sheria nenda kwa wanasheria wakueleze kwamba utaratibu ukoje. Jamani, kazi ya mziki, mziki wangu ni wa kwangu, sheria inasema ni mali yangu, maisha yangu yote, jumlisha miaka 50 baada ya kufa kwangu, warithi wangu wafaidike na hiyo kazi. Kwa hiyo sitegemei kwamba mtu akija akachukua gari lako au shati lako tu utamtizama tu, au anataka gari lako akalitumia alafu asikuombe. Anakuja bwana fulani naomba nitumie gari lako. Ndio utaratibu. The same hata hapa kwenye mziki. Unataka, umependa mziki wa Msondo, nenda kawaombe. Kuna wengine wamepiga mziki wa Saida na kuna story nyingi tu ambazo wanasema inawezekana hata yeye sio walilaghai kidogo hapo nani. Kwa hiyo ukitaka kutumia mziki wa Msondo, nenda kaongee na Msondo. Bwana, mimi mziki wako na hivyo vitu vipo. Kwa Michael Jackson ishawahi kutokea akapigwa faini kubwa tu.
Mm.
Kwa hiyo katika hilo hilo kwamba kazi ya mtu fulani unataka kuitumia, ni vizuri ukamfuata mwenyewe wakakaa. Kwa hiyo hilo swala nilikuwa nalifahamu, nikasema wala hakuna haja ya kukimbilia mahakamani. Mahakama, nafikiri tukishaingia kwenye mahakama mkizungumzii tena.
Yeah.
Lakini kwa nini tufikishane mahakama? Sisi ni Watanzania, sisi ni wanamuziki, tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo kaeni chini muweze kunani, muweze kulitatua amicably.
Oh yeah.
Mkitaka mkinania hapa BASATA tupo tayari kwa kuweza kunani. Kuna migogoro mingi sana tunaitatua. Na sio katika eneo tu la muziki tu, maana hapa mnazungumzia muziki, lakini sisi tunazungumzia sanaa kwa upana wake.
Oh yeah, sawa.
The playlist.